Martha aliwahi kuimba wimbo wake moja, anasema sipiganagi mwenyewe. Lakini ukimwangalia pia dada yangu Upendo aliwahi pia kuimba wimbo wake moja wa usifurahi juu yangu. Nyimbo hizi mbili ukiziangalia zinatoa message kwamba unapopata jambo lolote gumu mbele yako inamaanisha sipigani na au upigani peke yako. Lakini
Mimi nikushukuru sana mwanafamilia, na kama bado hujawa mwanafamilia wa YouTube channel ya kwetu, basi nikuombe bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza pindi tu tunapokuwa tuna kuwekea video zetu nzuri. Huyo unayemuona hapo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila, ambaye pia aliweza kuwaita hivi leo waimbaji wa nyimbo za Injili wawili ambao waliangukia katika mzozo wa maneno mitandaoni. Namzungumzia Upendo Nkone pamoja na mwimbaji Martha Mwaipaja ambao kwa siku hizi mbili wamekuwa katika mvutano mkubwa sana wa maneno mtandaoni ambao iliweza kumpelekea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila kuweza kuwaita na kuweza kuwapatanisha kama unavyoona. Hebu ni kuachie uweze kusikiliza kile ambacho mkuu wa mkoa Chalamila aliweza kukizungumza.
Martha aliwahi kuimba wimbo wake moja anasema sipiganagi mwenyewe. Lakini ukimwangalia pia dada yangu Upendo aliwahi pia kuimba wimbo wake moja wa usifurahi juu yangu. Nyimbo hizi mbili ukiziangalia zinatoa message kwamba unapopata jambo lolote gumu mbele yako inamaanisha sipigani na au upigani peke yako. Lakini da Upendo anakuja kujibu tena, hata kama wimbo wake ndio mkongwe zaidi, ni kwamba mwenzako yoyote anapopita katika jaribu la aina yoyote usimfurahie, usifurahie juu yangu. Na ndio maana pia dada yangu Martha akaimba naye kwamba sipiganagi mwenyewe. Maana yake sipigani mwenyewe katika kila jambo ambalo tunakuwa tunalipata. Sasa nyimbo hizi mbili ni mfano tu mdogo, lakini itoshe tu kusema kwamba dada Upendo na dada yangu Martha ni ndugu na ni marafiki, ni dada na ni mama kwa mwenzie, na kwamba hawawezi kutenganishwa kwa maneno ya mtaani. Na watu wote tunapoona kuna jambo lolote tusitumie mianya hiyo kuweza kukuza na kupasua zaidi injili katika taifa letu, tukajikuta sasa tunabaki na watu ambao sio waimbaji na upotofu katika taifa ukawa unaendelea.
Tunamshukuru Mungu kwa kutusaidia leo tulifika hapa kwa ajili ya kumuona Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa ajili ya changamoto ambayo ilitokea kidogo mtandaoni kwa ajili ya kutengeneza. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya uongozi ambao uko makini na wametusaidia, wametusikiliza, wametusaidia. Mimi nipende kuwashukuru sana, lakini nimshukuru sana Martha Mwaipaja kwa kunisamehe kwa sababu nilimwomba msamaha na mimi nashukuru sana, lakini pia na mimi nimemsamehe katika yale ambayo yalitokea.
Mama yangu Nkone, Upendo Nkone, we ni baraka, wewe ni lango. Naheshimu sana mafuta yako, naheshimu huduma yako sana. Hali najua au unajua, ni rehemu tu, nisamee kabisa, na mimi yamekwisha. Yamekwisha, na Yesu pia atusamee, kwa sababu kuna mahali tunaumiza Mungu, tunaumiza moyo wa Mungu mwenyewe. Mungu ametuamini, ametupa hii kazi kwa ajili ya kusema na watu. Kwa hiyo mahali nimekosea, tusamee. Watu wa Mungu, turehemu tu, bado tuko wanadamu, kuna mambo tutakosea, ila Mungu awabariki sana.